Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu watu wa Mungu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nipende kuwakaribisha ndugu zangu walioko Dar es Salaam, walioko Kibaha na Tanzania nzima kwa ujumla, watoto wa huduma wote wa nyumba ya agano la Mungu walioko sehemu mbalimbali na Wakristo wote. Tutakuwa na mkutano wa Pentekoste hapa kwetu Kibaha, stendi ya Mwendapole, jirani na sheli ya Petro, nyumba ya agano la Mungu. Tutakuwa na mkesha wa Pentekoste. Utakuwa ni mkesha wa tofauti ambao utavuviwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Mungu atakwenda kudhihirika juu ya watu wake siku hiyo. Roho Mtakatifu atakwenda kudhihirika juu ya watu wake, na wote tutavaa sare nyeupe. Siku hiyo ni siku ambayo nitasimama kuachilia nguvu ya Mungu ya madhabahu ya nyumba ya agano la Mungu. Nitawapaka watu mafuta ya upako siku hiyo, na wale watakaohitaji pia mafuta hayo nitatoa mafuta ya upako kwa watu siku hiyo ya mkesha wa Pentekoste. Itakuwa ni usiku Ijumaa ya tarehe 28 mwezi huu wa 6. Kwa hiyo usikose katika mkesha huo. Wewe unayesumbuliwa na kukosa kazi, wewe unayesumbuliwa na magonjwa, unayesumbuliwa na kukataliwa, hujapata wachumba mpaka leo, hujapata mwanaume au mwanamke wa kukuoa, wewe ambaye hujakata tamaa ya maisha, maisha yako yameenda vibaya, biashara zako hazienendi kabisa, njoo siku hiyo. Nitakuwa na mafuta ya upako wa Roho Mtakatifu ambayo nitawapa watu kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Tumekwisha kuyaombea mafuta hayo, yatafanya kazi, ni ya utendaji wa kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisha ndugu, jamaa na marafiki wote ambao mtakaokuwa mmeipata sauti ya hii ya mtumishi wa Mungu. Amen. Na watakieni baraka njema, na tarehe hiyo usikose mpendwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bye bye.